Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa Fikratul Muhibbi, karibu katika kipindi chako cha Faksusul Kasasa, kipindi ambacho napata bahati ya kusikiliza historia mbalimbali za wahenga waliotangulia, ambazo historia hizo zitakuacha na mafunzo mbalimbali. Leo nataka nikujuze, je, wafahamu ya kuwa mtu wa kwanza kurusha chombo angani alikuwa ni Muislamu? Yani mtu wa kwanza kupaa angani alikuwa ni Muislamu. Bila shaka tunamzungumza Abul Qasim Abbas ibn Firnas ibn Wirdas At-Takurin aliyezaliwa mnamo mwaka 809, ama kwa vyanzo vingine wanasema ni mwaka 810, na kufariki mwaka 887 Anno Domino. Bwana huyu Ibn Abbas al-Firnas alikuwa ni Muandalusi, mgunduzi, msomi, mwanakemia, mwanafizikia, alikuwa ni mwanahisabati na mwanamashairi maarufu wa Andalusi na mashairi ya Kiarabu. Alizaliwa katika mji wa Ronda katika jimbo la Tukuruna huko Cordoba na kufariki mnamo mwaka 887 huko Cordoba. Bwana huyu alisoma masomo ya astronomy, alikuwa ni injinia, alikuwa ni mtaalamu wa madawa. Aliwahi kutengeneza vitu mbalimbali na kugundua vitu mbalimbali ambao mpaka ulimwengu wa sasa bado vinafaidika navyo. Bwana huyu aligundua colorless grass au alitengeneza colorless grass, yani grass isiyokuwa na rangi. Grass ambayo kupitia hiyo alitengeneza kitu kinachoitwa reading stone, lenzi maalum ya kusomea iliyoitwa reading stone. Bwana huyu pia aligundua kifaa maalum cha kukatia miamba kilichokuwa kinatumika katika nchi ya Cordoba. Pia bwana mkubwa huyu aligundua Sindhind, kifaa ambacho kilianza kutumika huko Andalusia, lakini baadaye kikapelekwa huko Europe. Kifaa hichi ni muhimu sana katika elimu ya astronomy. Alitengeneza almaqata. Almaqata ni kifaa maalum kilichotengenezwa kwa ajili ya muda, yani a water clock, saa ya maji. Bwana mkubwa mbali na yote alitengeneza kifaa chenye mabawa mithili ya popobawa, kifaa ambacho ndicho alichotumia kupaa angani. Bwana huyu alipaa angani kwa muda kama anavyoelezea mwanahistoria wa Morocco Al-Makari aliyekufa mnamo mwaka 1632 Anno Domino. Mwanahistoria huyu alipata kugundua mashairi yaliyoandikwa mnamo mwaka 886, yani mwaka mmoja kabla ya kufa kwa Ibn Qasim Arsilnasi. Mashairi haya yaliandikwa na mmoja wa washairi maarufu wa zama hizo aliyekuwa akiitwa Mu'min bin Saidi. Mu'min bin Saidi aliishi zama alizokuwa Abul Qasim Abbas ibn Firnasi. Katika mashairi hayo alikuwa akieleza namna Ibn Firnas alivyotekeleza zoezi lake la kujirusha angani. Anaeleza ya kuwa Ibn Firnas alikaa kwa kitambo angani kabla ya chombo chake kudondoka polepole. Hii ni kutokana na vyombo ambavyo vilikuwa vimetengenezea chombo hicho. Ibn Firnas hakuacha kuenziwa na watu wa anga, kwani mnamo mwaka 1973 katika kituo cha anga ama kituo cha ndege cha Baghdad alipata kutambulika rasmi na picha yake kutengenezwa. Sambamba na mwaka 1976 ambapo kituo maalumu cha anga Astronomy Union of International au International Astronomical Union kilimtambua Ibn Firnas kama mmoja wa watu muhimu katika fani hiyo. Mwaka 2011 moja ya daraja kubwa lililokuwa likitengenezwa katika mto wa Guadalquivir huko Cordoba, yani Spain, liliitwa jina la Abbas Ibn Firnas Bridge. Lakini pia moja ya shirika la anga la Uingereza liliitwa Firnas Airway. Hii ni kutokana na kumwenzi bwana mkubwa huyu. Haya unaweza ukayapata kupitia kitabu cha Salim Al-Hassan sambamba na kitabu cha Rabaa Sound kilichochapishwa mwaka 2006. Si shaka umestafidi kwa weledi wa simulizi ya Ibn Abbas Al-Firnas, mmoja wa mtu muhimu sana katika elimu ya anga aliyoweza kupaa angani, yani mtu wa kwanza kurusha chombo angani au kuruka na chombo angani, tuweza kusema ndege, ni Ibn Abbas bin Firnas.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment katika chaneli yako bora ya Fikratul Muhibbi. Uwe katika amani ya Allah jalla fil ula.